Naam, karibu katika kipindi hichi cha leo cha kujua au kusoma SMS au kupata SMS za mtu mwingine bila yeye kujua kwenye simu yake. Cha kwanza kabisa inabidi uwe na simu ya smartphone, lakini pia hata simu ndogo ambayo inaweza ikasupport labda Tecno inaweza ikasupport hivyo. Lakini cha kwanza kwa siku ya leo nachotaka tujue ni jinsi ya kusoma SMS za mtu mwingine na bila yeye kujua, au kumuunganisha mtu mwingine kwenye namba yake ya simu bila yeye kujua, na zile call zote zinazoingia utakuwa unazipokea. Kwa maana ninachokisema, tutaangalia cha kwanza simu yako, usalama wa simu yako. Usalama wa simu yako utaangalia vipi? Utaingia kwenye dial yako ambayo ni hii hapa ya phone. Ukishaingia hapo, utakuja hapa, utabonyeza. Ukibonyeza, cha kwanza nataka tuhakiki kwamba simu yako imeunganishwa au haijaunganishwa. Kwa cha kwanza tunaangalia simu yako imeunganishwa. Jinsi ya kujua simu yako imeunganishwa, kodi za kuingiza utaingiza ni nyota reli 61 reli. Labda mimi naangalia line yangu hapa ni namba 1. Ningata naangalia kama imeunganishwa haijaunganishwa. Line yangu haijaunganishwa kwa sababu line yangu ni salama, hamna aliyounganisha. Kwa ni voice not forwarded, data not forwarded, fax, SMS, switch not forwarded, packet not forwarded, pad not forwarded. Hivyo basi utaangalia jinsi ya kama mtu amekuunganisha au vipi. Lakini pia tutaangalia kingine ni jinsi ya kumuunganisha mtu. Jinsi ya kumuunganisha mtu. Sasa jinsi ya kumuunganisha mtu, kuna kodi ambazo tutazitumia kwamba utaandika nyota 62 nyota, utaandika namba ya simu labda ni 069248. Hizi ni za mfano, 4896968381. Hizi ni za mfano. Kwa hiyo ukishaingiza hivi utaandika alama yako ya reli. Labda mimi nataka nimuunganishe mtu kwa line yangu namba 1 ambayo ni Airtel mfano. Itaniletea call forwarding registration was successful, kwa maana tayari nishamuunganisha huyu mtu. Lakini kwa hiyo call zake zote nitakuwa nazipokea mimi na kila kitu chake ambacho kitakuwa kinamhusu yeye kwenye upande wa kupigiwa simu nitakuwa naupata mimi. Kwa jinsi ya kujiondoa pia utaingiza, ukitaka kuziondoa hizo kodi, ukitaka kuondoa hiyo call forwarding utaingiza reli 62 reli. Sorry, mtandao unasumbua, lakini itakuja call forwarding service has been disabled. Kwa hiyo itakuja kwamba call forwarding zako zote nini haziwezi kupokelewa na mtu mwingine. Kwa hapo utakuwa jinsi ya nini ya kumuondoa au ya kujiondoa mwenyewe kama umeunganishwa hapo. Lakini pia nataka tuangalie njia ambayo nyingine ambayo unaweza ukaingiza na ukawa umemseti mtu kwa ajili ya kupata simu zake zote. Unaweza ukamuunganisha mtu kupitia kodi hizi ni nyota 67 nyota, utaingiza namba ya simu labda ni 06 kwa mfano 0692489681 kwa mfano. Hii namba ya mfano sio ya ukweli. Utaandika reli mwishoni. Ukigusa line yako utachagua line namba 1 au namba 2, au kama simu yako inakaa line 3 utachagua line moja hapo ya kumuingizia, ya kuingiza hizo utaingiza ili tuone kwamba mtu muunganisha au la. Lakini pia hapo tutaingiza, mimi nataka niingize namba 1, utaangalia hapo. Lakini sorry, mtandao unasumbua. Ila usisahau subscribe hii channel ili tuweze kwenda sambamba na usipitwe na chochote. Itakuandikia call forwarding registered was successful, kwa maana wewe tayari ushamuunganisha. Sababu jinsi ya kumuondoa au jinsi ya kumtoa au jinsi ya kujitoa kama umeunganishwa kwenye simu yako, Utaandika *61#, utabonyeza hapo. Mtandao unasumbua, lakini mtandao hujakaa sawa kabisa. Mtandao hujakaa sawa kabisa. Umeona itakuja call forwarding connection problem invalid, call forwarding problem connection invalid. Kwa itakuwa hapo, kwa maana mtandao unasumbua sasa hivi. Utakachokifanya, utaingiza kodi hizi hapa ili kuondoa hizo call forwarding. Ili kuziondoa utaingiza kodi hapa. Kodi ambazo utakazoingiza ni hizi *62#. Hapo utakuwa umeondoa kabisa hizo call forwarding. Mtandao unasumbua sana siku hizi. Itakuletea call forwarding service disabled, ndivyo hapo tayari utakuwa umeshajiondoa kabisa. Lakini pia tunakuja njia ya kupata SMS zote ambazo huyo mtu ambazo unazitaka labda kwa mtu fulani au labda ni mpenzi wako au vipi. Ukitaka kupata hizo SMS kuna njia zaidi ya mbili tatu hapa, lakini njia ambayo nakushauri utumie ni hii hapa, kwamba utapata SMS kupitia njia hii. Utaandika *61*, utaingiza namba yake ya simu hapo, labda mimi naweza nikachukua namba yangu ya mfano ni 0692489681, utaandika leli. Basi ukiklik hapo kwenye line yako namba 1 au namba 2, SMS zake zote utakuwa unazipata. Na njia nyingine ya kuangalia hivyo vitu kwamba hizo SMS zote zije kwako, utaandika nyota, hii njia ya pili, 556879#. Utaingiza namba ya simu, lakini pia mwisho labda ni 0692 kwa mfano 489681. Labda ukiandika hivyo mwishoni utaandika leli. Hii namba message zake zote utakuwa unazipata. Lakini pia kwa kipindi cha leo naomba tuishie hapo kwenye kodi ya kutambua namba ambayo imekuja haina jina, ambayo imekuja tu ukitaka kuingiza hiyo kuingiza hizi kodi utapata jina la huyo mtu ambaye anatumia hiyo namba. Kwa mfano ni nyota leli, utaandika 30, utaandika leli. Ukishaandika hapo utapata jina la hiyo namba, jina la mtumiaji wa hiyo namba utalipata hapo hapo, utalipata. Kwa hiyo tuendelee kusubscribe hii channel usisahau, lakini pia tunaweza tukafuatilia kipindi hichi kwa njia online, lakini pia tutaangalia mengi na kuhusiana na WhatsApp, kujua SMS za mtu za WhatsApp, kujua mtu aliyekublock kwenye WhatsApp. Tutaangalia mengi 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 sana. Cha msingi tu subscribe hii channel ili kila ninapotuma video uwe wa kwanza kuzipata na mengine yaweze kuendelea. Tutaangalia jinsi ya kumhaki mtu kwenye WhatsApp kwa kutumia Tmux, tutaangalia PKG install sheets, tutaangalia PKG install opens, tutaangalia vitu vingi sana vya kuangalia. Tutaangalia app not safe, tutaangalia vitu vingi sana, lakini pia tutaangalia vitu vingi. Endelea kuwa nami pamoja, subscribe hii channel ili tuendelee kuweza pamoja. Asante kwa sikia leo, tutakutana kipindi kijacho.